Unaweza kugundua kwamba tuna maambukizi au hatuna maambukizi ni siku 14. Ndio incubation period ya corona. Sasa kuna watu wengine tumetangaza kwamba watoto warudi shuleni. Mimi nacheki kule shuleni, nasikia kuna wengine hawajarudi mpaka sasa hivi. Sasa wakiingia wengine wameingia siku 14 ukizihesabu, na kuna wengine ambao walichelewa siku 7. Huwezi kupambanua kwamba kuna tatizo au kuna tatizo, kwa sababu wangeingia wote kwa mpigo pale. Maanake ningehesabu siku 14, nasema hawa wakichukua tahadhari, wameweka sanitizer, wamefika mahali, wamenawa mikono tiririka na kila kitu, na tahadhari zote zimechukuliwa, hao watabaki salama. Kwa hiyo napafunga pale, nasema msiingie pale, watoto waingie na kutoka, waingie na kutoka. Kama wanakwenda nyumbani waende, wanaobaki pale wabaki pale. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye mpaka sasa hivi anajiuliza niende nipeleke mtoto au nisipeleke mtoto, usikae unaumiza kichwa. Mimi nikija huko ngakuta watoto wamekaa nyumbani, najua huyo ananiletea shida. Siku 14 ningepima mimi kama ungekwenda wote. Nikikuta umebaki na watoto nyumbani, sukuma ndani wote, weka. Tuelewane kabisa. Na katika hili ninalolizungumza hili, nataka niunganishe hapa hapa, mkuu wa wilaya huko hapa umesema unaongea kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzako. Tumegundua kwamba kuna familia pia, kwa sababu walitakiwa waingize watoto, kwa hiyo kuna mahoteo. Sasa hivi kuna watu wanafanya mchezo mmoja, anafika mahali anataka hata ahonge ili mtoto asiende shule. Tabora, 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 mtaniotesha kibiongo hapa. Yaani nasema na narudia, corona ishapita. Tunajua iko duniani, tunachukua tahadhari. Tutarudi huko tutakukorona. Yaani utuelewane vizuri. Naagiza hapa mkuu wa wilaya, waambie wenzako watumie maafisa elimu wa kata, wapite nyumba kwa nyumba, fanya msako. Tuna habari maoteo yetu hayafanani na watoto waliokuja. Kwa hiyo kuna watu huko bado wana ile tabia ya kukaa tu na watoto nyumbani, anataka tu, hasa watoto wa kike. Madaktari ni radhi, uliposikia wala wao wasukuma ndani, ichikichile sukuma ndani wale wote, yani ilianzia kwenye mchezo huu. Sasa hizi zimenyamaza nyamaza kidogo hapa, naona wananichomekea. Unajua wanafanyaje? Wengine ni wafugaji, wanaondoka nao, wanakwenda huko kwenye mifugo, wanakwenda kutafuta malisho na maji na vitu vingine, wanaondoka na watoto wa kike. Nasema hivi, ama zangu ama zao, tuelewane kabisa, ama zangu ama zao, hatutarudi nyuma. Tabora tunasonga mbele. Mtu yeyote anayezuia watoto wasipate elimu, especially watoto wa kike, anataka kutuletea kitu cha ajabu. Tunalo lengo hapa linalosema kila nyumba ya Mnyamwezi tunataka 2025 itupatie graduate.